Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Huku upande mwingine, ilibidi mzee Emerson baada ya ugeni wake kuondoka, amwite binti yake kwa ajili ya kumuona na vile vile kumwambia habari njema kuhusu ugeni ule uliotoka nyumbani muda mfupi uliotoka. Basi Lilian aliweza kutii wito huku akiwa katika hali ya simanzi. Ikapelekea mzee Emerson kujua fika binti yake ameonyesha hali ya kutofurahishwa na kile alichokipanga yeye pamoja na rafiki yake. Hatimaye alimwambia jambo lenyewe, dhumuni kubwa la ugeni ule ni nini? Lakini Lilian akajibu kwamba tayari ana mtu wake na wanapendana sana. Binti huyo akaenda mbali zaidi kuhitaji uhuru kutoka kwao ili achague kile anachokipenda kutoka moyoni. Mtu wako? Mzee Emerson akashtushwa na maneno hayo kutoka kwa binti yake. Mapambano hali hii. Hali hii aliongeza kusema, safari hii akiuliza kama mtu wake ni mkazi wa jiji hilo la Mbeya, hususan Mapambano au la. Naye Lilian alijibu kwa kumwambia kuwa ni mkazi wa jiji hili. Kwa hasira na ghadhabu, mzee Emerson akamgeukia mkewe kwa sekunde kadhaa na kisha kuurudisha uso wake kwa binti yake. Halafu akasema, inashangaza sana na inashtua mno. Sawa, vibaya. Basi namuhitaji huyo kijana uje naye hapa ili tumjue. Lakini pia tunahitaji tujue kama kweli yupo na wewe kwa malengo au yuko kwa ajili ya kukuchezea. Na kwa kuwa wazazi wako tumebarikiwa utajiri wa kutosha, endapo kama atakuwa ni mtu mwenye maono ya mbali, basi tutabeba jukumu la kuwafungisha ndoa tena ya kifahari. Nakupenda sana binti yangu. Akahitimisha kusema hayo kwa kuachia tabasamu bashasha ambalo naye Lilian alilijibu asiamini kama baba yake angesema amesema maneno hayo. Alichofikiria yeye Lilian ni kupigwa onyo kali na baba yake kuhusu kuwa na mahusiano. Hivyo kitendo cha baba yake kuomba aonane na kipenzi huyo wa moyo wake kwa madai ya kutaka kumpima upeo wake juu ya yale yaliyo juu yake, aliona ni fursa, huku akiamini pindi baba yake sasa atakapoiona sura ya kijana Andrew kamwe hatofikiria kufanya uamuzi aliouamua, kwani siku ile alimfurahisha mno kwa aina ile ya burudani aliyoitoa. Lilian hakujua kwa mwanaume huyo ndiye ambaye anasadikika alikufa kifo cha uongo na dhumuni kubwa la baba yake ni kumuua. Hakujua. Umeona? Basi yeye asubuhi na mapema Andrew alisikia sauti ya Lilian ikimwita huku akigonga mlango. Andrew, Andrew, amka kumekucha mpenzi, alisema Lilian wakati huo akiendelea kugonga mlango. Wakati huo huo kijana Andrew alikurupuka kutoka kitandani, kwani muda huo alikuwa tayari ameamka, isipokuwa alikuwa macho kitandani, alikuwa macho tu huku akimfikiria mrembo Lilian, binti ambaye ghafla amejikuta amempenda sio kawaida. Na zaidi ya yote alikuwa akitafakari ni namna gani atakavyotoa burudani kabambe huku akiwa na chombo cha kisasa ambacho ni gitaa alilopewa na Lilian. Basi alipotoka kitandani alipata kumwona Lilian, binti ya huyo, akaachia tabasamu bashasha, akamkumbatia, akambusu sambamba na kumsalimu. Niko poa Lilian. Ah, lakini pia narudia kusema asante sana kwa zawadi yako, alijibu Andrew. Hiyo ni ishara ya pekee ya kwamba nakupenda Andrew wangu. Kuna mambo mengi yaja juu yako Andrew wangu, ila sasa leo nina jambo jema kipenzi, aliongeza kusema Lilian huku akionekana kuwa ni mwenye wingi wa furaha. Andrew aliwaza ni jambo gani hilo ambalo limepelekea Lilian afunge safari asubuhi yote hiyo na mapema. Tena zaidi ya yote amekuja na gari la gharama kubwa. Ni gari ambalo kila mkazi wa mji huo alilishangaa, hasa hasa majirani zake Andrew, hususan vijana wenzake ambao walionekana kujaji inawezekanaje Andrew kuuteka moyo wa binti huyo. Walibaki na sintofahamu. Baada ya kutafakari kwa muda, alishusha pumzi ndefu kisha akampa nafasi Lilian aeleze jambo hilo. Na yeye Lilian akashusha pumzi ndefu kisha akauliza hali ya mama yake Andrew inaendeleaje. Akasema yuko poa. Okay, jambo jema sana. Kwa nini usiingie ndani kumuona? Natamani, ila nina haraka sana, sababu huwa napenda nikiingia kumuona niandae na chakula pia. Hivyo jioni sasa nitakuwa na wakati mzuri sana mimi na yeye. Akasema sawa, nipe maneno na kusikiliza. Lilian baada ya kupewa uwanja anang'atuka sasa kwenye kifua cha Andrew, akatoka Akafungua mlango wa gari alilokuja nalo, akatoa mfuko wenye vitu ndani, akamkabidhi na kisha kuendelea kusema naye, hizo ni nguo na viatu, jiandae upendeze haraka, nataka twende nyumbani kwa wazazi wangu, wanataka kukuona. Andrew anapokea mfuko ule, lakini anaonekana kushtushwa na jambo hilo la kwenda nyumbani kwa akina Lilian kunako jumba lile la kifahari. Aliwaza ataanzia wapi, ataishia wapi, atasema nini mbele ya mzee Emerson, tajiri wa matajiri, mapambano ile na viunga vyake. Lilian akagundua uoga aliokuwa nao Andrew. Alimtoa hofu kwa kumhakikishia kuwa atakuwa salama na wala wazazi wake si watu wakorofi. Alienda mbali zaidi kumshawishi kwamba huenda akajikuta anapata kitu chochote cha thamani kutoka kwa wazazi wake, kwani siku zote wamekuwa wakijali furaha yake, hivyo yeye ni moja ya furaha yake. Tafadhali, kama kweli unanipenda na una malengo na mimi, basi kubali hitaji la moyo wangu. Kwa sauti ya upole Lilian alimwambia Andrew. Ni kweli Andrew anampenda sana Lilian, jambo ambalo lilikuwa gumu kwake nilikuwa ni kukubaliana na yeye sasa. Hivyo alirudi ndani upesi akavaa mavazi yale aliyoletewa. Dakika 5 peke yake zinatosha kujiandaa. Alitoka ndani akiwa amependeza, sura yake ya ushombeshombe, umbo ndefu alilobarikiwa vikapelekea kuonekana mwanamume nadhifu. Hata Lilian alipomuona akazidi kupagawa juu yake. Alivuta picha, inakuwaje pindi baba na mama yake watakapomuona mwanaume huyo mwenye mvuto wa aina yake? Si hivyo tu, bali alisifu kuwa amependeza. Naye Andrew akajibu kwa tabasamu peke yake, huku akijiona ni mwenye bahati sana kupendwa na binti wa geti kali asiyejua nini maana ya njaa wala shida inayoweza kutatuliwa kifedha. Basi kwa madaha na tabasamu, furaha isiyo na mfano, wapenzi hao walizama ndani ya gari lile la kifahari. Punde safari ikawa imeanza, huku nyuma wakiacha maneno ya hapa na hapa, hapa na pale kutoka kwa majirani zake Andrew. Vijana wa rika lake walijiuliza maswali pasipokuwa na kupata majibu, yaani ni njia gani ambayo Andrew ametumia kumpata binti Emerson, ili hali kipato chake kamwe hakiwezi kumpatia binti huyo. Basi kunapo jumba la kifahari lile la mzee Emerson, walizama ndani. Punde si punde gari ndani iliingia. Wakateremka wapenzi hao, Andrew na mwenzake, na sasa wakapandisha ngazi kuingia ndani, huku wakiwa wameshikana mikono, nyuso zao zikiwa na tabasamu. Hatimaye wakafika sebuleni. Waliwakuta mzee Emerson na mkewe. Emerson alikuwa akijisomea gazeti huku miwani yake ya lenzi ikining'inia kwenye pua na masikio yake. Wakati huo mkewe naye alionekana kutazama tamthilia pale kwenye runinga kubwa iliyobandikwa ukutani kunako sebule ya jumba hilo la kifahari. Lakini ujio wa binti yao ukapelekea wote kusitisha kile kilichokuwa kimewaweka bize, na wote kwa pamoja wakatupa macho kumtazama binti yao na kijana Andrew. Muda si mfupi baadaye wakageuka kutazamana. Ikiwa muda huo huo Lilian akamkaribisha Andrew kwenye sofa la bei mbaya lililokuwepo hapo sebuleni. Naye akaketi huku akitetemeka, kwani kila kitu upande wake kilikuwa kigeni. Ni sebule ambayo ilizungukwa na vitu vingi sana vya thamani. Shikamooni wazee wangu. Mara baada ya kuketi aliwasabahi kwa heshima na taadhima, lakini hakuna aliyeitikia salamu yake, si mzee Emerson wala mkewe. Wote nyuso zao zilionyesha kujaa chuki ndani yao, huku wakionekana kupigwa na taharuki. Andrew aligundua hilo jambo. Alimgeukia Lilian ambaye na yeye binti huyu alionekana kufedheheshwa na jambo hilo. Mara mzee Emerson akamkamata mkewe mkono na kisha kumvuta kuelekea chumbani. Walipofika chumbani, alifungua kabati alilohifadhia makabrasha mbalimbali. Alipekua kwa pupa huku kijasho chembamba kikimtoka. Mwishowe alikipata kile alichokuwa kikitafuta. Ni silaha. Bastola yake ambayo aliitunza mbali baada ya kujihakikishia ulinzi madhubuti upo kwenye himaya yake, akaiweka kando na sasa akaendelea kutafuta kitu kingine. Muda huo mkewe yeye alikuwa akiendelea kumtazama na kushindwa kumuelewa. Basi na wakati mzee huyu akiendelea kufanya msako mwingine baada ya kupata bastola, huku upande wa pili sebleni Andrew alihisi hapo Sio sehemu salama upande wake, hivyo akahitaji kuondoka ili ayaokoe maisha yake. Lakini Lilian aliendelea kumtoa wasiwasi. Hata hivyo, Andrew alisimamia msimamo wake, hakuamini hisia zake. Machale alishamcheza. Machale yake aliamini sana, alihitaji kuondoka. Ikiwa Lilian naye hakuwa tayari kukubali aondoke. Kitendo hicho kiliweza kuzaa sokomoko la aina yake, mvutano ukawa mkubwa kati yao, hali ya kuwa huku chumbani nako mzee Emerson na mkewe walikuwa wanazozana. Mzee huyo alitaka kwenda kummaliza kabisa Andrew kwa kumpiga risasi na kisha kumkata kichwa chake, lakini mkewe alipinga maamuzi hayo. Alimtaka awatumie njia nyingine kummaliza pasipo kuwepo ushahidi wowote ule kuwa wao ndio wahusika wa kifo chake. Unataka kufanya nini mme wangu? Kitendo cha binti yako kuthubutu kumleta huyu kijana hapa nyumbani, basi lazima kutakuwa na watu wamewaona. Kwa hiyo hiki unachotaka kukifanya lazima kitaweza kugharimu maisha yako hapo baadaye. Punguza jazba, majuto hugeuka kwa mjukuu upande wako. Sema na binti yako kuhusu huyo kijana, lakini pia muundie kifo ambacho hakuna mtu yeyote yule atakaye kuhisi wewe kuhusika na hicho kifo chake, alisema Mama Lilian huku akimtuliza hasira mumewe. Maneno hayo yakamuingia akilini mzee Emerson. Sasa alitoka chumbani. Alipofika sebleni, alikuta kuna mvutano kati ya binti yake na kijana Andrew. Lakini ujio wake ulipelekea Andrew kuwa mpole. Aliketi ingawa bado alikuwa na wingi wa wasiwasi. Unaitwa nani kijana? Mzee Emerson akamuuliza huku akimtazama usoni pasipo kupepesa mboni ya jicho lake. Naitwa Andrew Dominic, alijitambulisha Andrew. Aha, Dominic. Unaitwa Andrew Dominic eh? Mzee Emerson akionyesha kushtuka sana. Ndiyo mzee wangu. Vizuri. Sasa nahitaji kitu kimoja kutoka kwako Andrew. Hebu simama. Mzee Emerson aliongeza kusema, naye Andrew akafanya hivyo, alisimama. Haya, hebu sogelea mlango, ufungue halafu ondoka. Na iwe mwanzo mwisho wako kukuona na binti yangu. Sitegemei kama utaendelea kuwa naye tena, alifoka mzee Emerson. Na pindi Lilian alipotaka kusema jambo alionywa, akaambiwa hastahili kuongea chochote wakati yeye bado anaongea. Ndipo kwa jazba na hasira binti huyo akakimbilia chumbani kuangua kilio, hali ya kuwa upande wa kijana Andrew aliondoka upesi ili ayaokoe maisha yake dhidi ya mzee huyo tajiri aliyeamini fika hawezi kukosa chuma cha moto. Geti likafunguliwa, likafungwa. Pumzi ndefu akashusha baada ya kumtimua Andrew ndani ya jumba lake. Lakini neno jina Dominic alilojitambulisha Andrew likawa linajirudia rudia ndani ya ubongo wake na kuzidi kuamini kuwa mtu huyo ndiye yeye. Ni damu ya mzee Dominic. Lazima afe wakati ni sasa. Akaapa kutekeleza jambo baada ya kupata uhakika wa jambo ambalo awali alikuwa na wasiwasi nalo. Sasa akaamini kuwa ni yeye ambaye ameamua kubadilisha aina ya maisha kujifanya mpiga gitaa. Sasa hapo itakuwaje nakwambia? Hapo ndio nasema sasa kinaenda kuumana. Huyo huyo anahesabika kwamba amedanganya kifo. Basi alilia huku akiumia moyoni, na punde si punde alitoka chumbani. Moja kwa moja akaingia ndani ya gari lile alilotumia muda ule kumfuata Andrew. Alitoa sauti yenye mamlaka kumtaka mlinzi afungue geti haraka sana iwezekanavyo. Naye mlinzi yule alitekeleza jambo hilo kwa kasi ya ajabu na utashi wa kuendesha gari. Alimfuata Andrew ambaye naye muda huo alikuwa akitembea haraka haraka akiogopa gharika lile la mzee Emerson. Andrew, Andrew, Andrew mpenzi! Lilian alipaza sauti kumwita Andrew, wakati huo huo akisimamisha gari kando yake. Sasa alifungua mlango wa gari na kisha kuendelea kusema naye, hasa hasa akimtaka aingie ndani ya gari ili waweze kuzungumza kwa ufasaha. Hakuna penzi endelevu kati ya maskini na tajiri, Lilian. Haya maneno aliwahi kuniambia mama yangu kabla hajakumbwa na matatizo. Kwa wakati ule sikuwahi kumuelewa kwa sababu sikumuamini muumini wa mapenzi. Sikuwa ni muumini wa mapenzi mimi. Lakini kwa sasa nimeanza kuelewa. Lilian, lengo lako lilikuwa ni nini hasa? Ina maana ulitaka kunidhalilisha kwa wazazi wako? Na je, huoni kama kuendelea na mimi ni kuyahatarisha maisha yangu? Alilalamika Andrew kwa sauti ya juu iliyojaa ukali ndani yake. Abadani. Hakuwa tayari tena kuendelea na mapenzi kimapenzi na binti huyo kutokana na onyo kali alilopewa na mzee Emerson.
Lakini upande wa Lilian suala hilo hakuweza kukubaliana nalo kabisa. Hivyo aliendelea kumbembeleza na tena akadiriki kumpigia magoti. Ila bado Andrew alimwacha na kuondoka zake, huku nyuma akimwacha binti huyo mtoto wa mzee Emerson akiangua kilio cha uchungu. Andrew aliamini kabisa kuendelea kimapenzi na binti huyo pasipokuwa na baraka za wazazi wake ni kuyahatarisha maisha yake. Wakati huo ndio tegemezi yeye ni tegemezi la mama yake. Ingawa moyo wake tayari ulikuwa umetokea kumpenda, lakini hapana, hakuwa tayari kabisa kupoteza matumaini kwa mama yake. Lilian alisimama, alirudi kwenye gari lake kisha akaondoka mahali hapo. Safari hiyo ilikuwa alianza kurudi nyumbani. Alipofika alizama chumbani kwake, huko nako akaendeleza kilio chake cha maumivu ya mapenzi juu ya kijana Andrew. Lakini wakati akilia kwa kwikwi, mlango wa chumba chake ulifunguliwa, naye aliingia. Alikuwa baba yake mzazi. Zaidi alionekana kughafilika. Akamuita Lilian, wewe ndio mtoto wangu pekee. Nimekuwa muhimili mkuu sana katika maisha yako tangu ukiwa mdogo mpaka unafikisha umri wako huu. Nimehakikisha hupati shida yoyote ile, na nimekuwa msimamizi mzuri katika maisha yako. Elimu bora, malezi bora, kila kitu unachostahili kupewa nimekupa. Sasa iweje uje kuniangusha? Ana nini yule mwanaume? Ana maisha gani ambayo yanakufanya ubabaike na penzi lake? Mimi na mama yako hatujafurahishwa kabisa na uamuzi wako, lakini kama umeona lile ndio chaguo lako, basi nenda ukaishi naye. Nimefikiria sana, nikaona sina haja ya kukunyima hitaji la moyo wako, ila tambua fika nasi tulikuwa na chaguo letu ambalo ni mtu sahihi kwako. Hakuna haja ya kutumia ubabe. Nina hofu ya kukupoteza endapo kama nitafanya uamuzi huo. Sasa basi, fanya unalolitaka. Maneno hayo mzee Emerson aliyaongea kwa sauti ya kwikwi iliyodhihirisha kwamba anaumia moyoni mwake. Paji la uso wake limeloa machozi. Hata Lilian alihisi jambo hilo la kwamba baba yake anavuja machozi. Hakuwa tayari kumwona baba yake akiwa na sononeko juu yake, hivyo ilibidi apige moyo konde kufuata kile ambacho yeye anahitaji, yaani kuachana rasmi na Andrew. Badala yake akubali kuolewa na huyo mwanaume aliyechaguliwa. Kwa majonzi, huku akibubujikwa na machozi, alikurupuka kitandani na kwenda kumkumbatia baba yake, huku akiendelea kumlilia na kukiri kwamba yupo tayari kufuata kile ambacho wao kama wazazi wake wanakihitaji. Atafanya nini Lilian? Licha ya kumpenda Andrew, ila bado alipenda kuona wazazi wake wakiwa katika hali ya furaha. Hivyo basi, ili wawe na furaha, sharti ni kukubali kile wanachokitaka wao kutoka kwake na wala si vinginevyo. Kumbatio hilo na Lilian na baba yake linamfanya mama Lilian kuachia tabasamu bashasha baada ya kuona watu wamekuwa kitu kimoja. Walifurahi sana wazazi hao, hali ya kuwa upande wa pili Andrew licha ya kuonekana kukata tamaa kuendelea kimahusiano na mrembo Lilian, ila moyo wake ulikuwa ukimuuma sana. Ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi, naye Lilian akawa ndiye mwanamke wa kwanza kumweka moyoni. Alimpenda sana. Abadan hakuwahi kufikiria kama atakuja kuachana na binti huyo mapema kiasi hicho. Penzi moto likamfanya kuyatupilia mbali maneno aliyowahi kuambiwa na mama yake kwamba hakuna penzi endelevu kati ya tajiri na maskini. Lakini mara baada ya kutokea hayo, hatimaye anayakumbuka, jambo ambalo linamfanya kuingia katika hali ya ukiwa. Siku zilisonga, miezi miwili sasa ilikatika tangu penzi la Andrew na Lilian livunjike rasmi. Hali ya kuwa jeshi la polisi nalo huko jijini Dar es Salaam wakishindwa kumpata muuaji, licha ya kwamba vifo vya kutatanisha bado viliendelea kuibuka na kuzua hofu kwa wakazi mbalimbali. Muuaji hakujulikana, lakini pia upelelezi bado ukiendelea kushika kasi. Mazoea yana tabu. Licha ya Lilian kukubali matakwa ya wazazi wake, lilikuwa suala ngumu sana kwa kumsahau Andrew, lakini pia hivyo hivyo upande wa Andrew naye hakuweza kumsahau Lilian. Basi na kutokana na hali yake ya kuumizwa kimapenzi inapelekea kuadimika sana viunga vya sokoni kwenye kutoa burudani.
Kama ilivyokuwa siku zote. Ni jambo ambalo liliwashtua sana vijana mbalimbali, hasa hasa wafanyabiashara wadogo, makuli na wapita njia kadha wa kadha. Wote hao walijiuliza ni sababu gani ambayo inamfanya Andrew asifike sokoni kuwapa burudani kama ilivyokuwa siku zote. Andrew, mfumo wa maisha yake umekuwa na tofauti sana siku hizi, na hatujui tatizo ni nini hasa lililomvuruga. Hivyo sisi kama washikadau, marafiki zake bora tukamuulize jamani, ili tujue ni kitu gani kinachomsumbua. Ikiwezekana tumpe ushauri utakaokuwa manufaa kwake na kwetu sisi pia, maana tunapomuona akitupa burudani hapa nafsi zetu zinasuhuzika kabisa yani. Basi wakasema itabidi leo jioni twende nyumbani kwao kumtembelea, kisha tuzungumze naye kiume. Hilo ndio jambo la msingi. Basi wabeba mizigo almaarufu kama makuli pale, vijana wao shughulika pale na kazi kazi mbalimbali sokoni, ilibidi wajadili kuhusu Andrew, maana siku nyingi zimekatika pasipo Andrew kumtia machoni. Hivyo walijawa na wasiwasi, na hapo ndipo walipokubaliana kwenda nyumbani kwao ili kumjulia hali. Lakini pindi wanajadiliana jambo hilo, ghafla walimuona Andrew na zeze lake amewasili mahali hapo, ingawa uso wake ulikuwa katika hali ya simanzi. Ila pindi umati wa watu ulipoongezeka, ilibidi aachie tabasamu bandia. Wakati huo huo, vijana wale wabeba mizigo walijitokeza na kisha kumvuta kando ya umati ule. Una tatizo gani Andrew? Mbona muda mfupi tu tumekujadili hapa? Alisema kijana mmoja kati ya watatu wale walioshika mwendo kwenye maisha ya nani ya Andrew. Akasema, kwani kuna tatizo? Aliuliza Andrew kwa mashaka. Mwingine akajibu, ndiyo, tena sana, haupo kama zamani. Halafu umezidi kuwa ovyo ovyo yani. Kichaa sio kichaa, nywele zipo shagala bagala, nguo zako zimechanika chanika, una matatizo gani Andrew? Mbona huendani na muonekano wako bro? Sisi tulikutegemea kwa kuwa mtoto wa mzee Emerson amekuzimikia, basi walau ungekuwa mtu mwingine mchizi wetu. Tulifikiri wakati wowote unaweza ukaonekana kwenye television na magazeti, lakini cha ajabu umekuwa lafu heri heri hata vile nani, hata wale pangu pakavu waletea mchuzi, alihitimisha mwingine. Ah, akasema mimi sina tatizo lolote, niko sawa tu. Ah, sio kweli bwana, unatuficha Andrew. Sawa, ni vipi kuhusu Lilian? Bado unaendelea naye au mpo katika hali hii? Maana upo hivi kweli? Mwingine aliuliza. Ni swali ambalo lilimchefua, hakutaka kabisa kuzungumzia binti yule. Ndipo kwa hasira aliamua kuondoka mahali hapo. Huku nyuma walibaki wakipaza sauti kumwita kwa lengo la kutaka arudi awaburudishe watu waliokusanyika kwa ajili ya ye. Lakini Andrew ni kama hakusikia sauti zao, alizidi kutembea na kuishia zake kunako giza totoro kilichokuwa kimeanza kutanda sasa. Basi kwenye ukumbi mmoja wa starehe aliingia. Mziki mzuri kutoka kwa mashariki ya mbali ulisikika ukirindima. Watu wachache waliokuwemo ndani ya kumbi hiyo walikuwa wakinywa pombe na wapenzi wao, huku wengine wakicheza mziki ule. Andrew akaketi kwenye kiti kilichojificha kidogo. Aliketi mwenyewe. Muda mfupi baadaye alikuja mhudumu kumsikiliza. Ugeni wa majina ya pombe ukamfanya ashindwe kuchagua aina gani ya pombe ambayo angeweza kunywa. Isipokuwa alichokifanya ni kunyosha kidole kwenye moja ya meza iliyokuwa imechafuka vinywaji mbalimbali, kisha akasema chaguo lake. Nahitaji kama ile. Andrew sambamba na kushusha pumzi. Okay, lipia, alisema mhudumu. Alionekana binti mrembo wa makamo. Kijana Andrew alitekeleza jambo hilo na sasa akangojea kinywani mwake huku akiamini fika pombe itampunguzia mawazo kuhusu Lilian, penzi tamu lililozuka na kupotea kwa muda mfupi. Usiku ulikuwa mrefu sana siku hiyo ambayo Andrew anakunywa pombe mfululizo. Mzee Emerson naye aliwaita vijana wake kwa ajili ya kutaka kuwapa kazi ya kumuua Andrew. Hakuishia kuishia hapo kutaka Andrew afe tu, isipokuwa alihitaji kichwa chake. Emerson akaamini kwamba endapo akipata kichwa chake, basi hatorudia tena kudanganya kifo kama alivyofanya hapo awali. Akaita Dimbo, Gabo, Sila. Mzee Emerson aliwaita watu wake na kila aliyemtaja alimkabidhi bastola. Mnajua kwa nini nimewapa hizi silaha? Alihoji huku akiwatazama watu hao, vidume vya mbegu vyenye miili iliyojengeka kimazoezi. Nao walikataa kuwa hawafahamu chochote kwa nini wamekabidhiwa hizo silaha. Kuna kazi nataka kuwapa na nitawalipa tofauti Nje kabisa ya mshahara ambao uwaga anawapa kila mnapofanya majukumu yenu. Huyu anaitwa Andrew, ni yule kijana mpiga gitaa. Nafikiri hakuna ambaye hakumwona siku ile, na hata mara ya mwisho alikuja hapa nyumbani kwangu akiambatana na binti yangu. Nataka afe. Hakikisheni usiku wa leo anakufa. Hapa mrudi na kichwa chake, alisema mzee Emerson. Wanaume hao walikubali kufanya kazi hiyo, na kwa kuwa mmoja tayari alikuwa anapafahamu nyumbani kwao, aliamini kazi itakuwa rahisi nyumbani kwao. Tupo tayari bosi. Jamaa yule aliyepafahamu mtaa anaoishi Andrew alidakia, na yeye aliitwa Gabo. Ikitokea mmemkosa, basi hakikisheni mnavuruga vuruga eneo analoishi, hususan nyumba yake. Nina imani hitaji langu litakuwa limekwenda vizuri, aliongeza kusema mzee Emerson, huku kichwa chake kilionekana kutema moshi wa tumbaku iliyokuwa ikiteketea kwenye kiko inayoning'inia katika kinywa chake. Basi mzee Emerson hakuishia kusema hayo peke yake, isipokuwa alikabidhi gari pia ili warahisishe jambo lao. Baada ya hapo alirudi ndani kupumzika na kusubiri mzigo wa kichwa cha Andrew kwa shauku kubwa, ikiwa muda huo huo wanaume hao walizama ndani ya gari. Safari ya kuelekea mtaa anaoishi Andrew ikawa imeanza. Dakika 15 zilitosha kuwasili mtaa ule. Waliteremka kwenye gari. Gabo alipiga risasi tatu hewani. Kile kitendo kikawashtua watu wengi sana. Wale waliokuwa bado wako macho, mioyo yao ililipuka. Wengine waliteremka vitandani na kwenda kuongeza komeo la pili. Kimya kikazidi kutanda maradufu. Muda mfupi baadaye, mlango wa nyumba ya kina Andrew ulivunjwa. Vidume hao wakazama ndani. Huko walimkuta mama yake akiwa amelala. Walimkurupua na kumshushia kipigo, huku akitaka aseme ni wapi alipo Andrew. Hawakujua kuwa mama yake Andrew hana ufahamu wowote wa kutambua jambo. Hivyo suala hilo upande wake lilikuwa gumu kuweza kufahamu, kitendo ambacho kilipelekea kuonekana kuwa hahitaji kusema ukweli. Huyu hataki kusema eh? Sasa waliendelea kumpiga na wakamchoma nyumba moto, kisha wakatokomea zao huku akiacha nyumba ikiteketea. Mama Andrew hakuwa na msaada wowote ule, alishindwa kujinasua kwenye gharika lile la moto. Basi asubuhi palipokucha, Andrew aliamka. Mazingira aliyojikuta yalimshangaza sana. Alipotazama pembeni yake alimwona mwanamke aliyejifuta maji katika mwili wake, ishara ya kwamba ametoka kuoga. Basi alijiuliza ni nani huyo? Lakini kabla hajapata jawabu la swali lake, mwanamke huyo akaaga, akaondoka zake, huku nyuma akiwa amemmwagia sifa kede kede kwa utundu wake kitandani. Ndipo hapo Andrew akakumbuka kuwa usiku wa jana alimchukua kahaba huyo na kisha kwenda kulala naye. Alilaani jambo hilo, akailaumu pia pombe aliyokuwa amekunywa kwa kigezo cha kuwa anapunguza mawazo. Lakini yote hayo alihitaji kwenda kumwona mama yake. Alivaa haraka haraka nguo zake kisha akatimua mbio kuelekea nyumbani, ambapo huko alikuta kizaazaa, nyumba imeteketea yote, majonzi na simanzi yakiwa yametanda kwa kila mtu aliyekuwepo mahali hapo. Ujio wake uliweza kuwashtua watu hao, kwani walifikiri kuwa Andrew na mama yake wamefariki kwenye balaa zilo zito la moto. Lakini kitendo cha kumwona Andrew wakaamini fika mama yake Andrew ndiyo aliyefariki peke yake. Hivi ni nani aliyefanya unyama huu? Ni kipi nilichomkosea Mungu wangu mimi? Andrew alilia huku akilalamika kifo cha mama yake ambaye amepoteza maisha kwa kuungulia ndani. Vijana wenzake waliofurika kwenye eneo hilo la moto walimtuliza na kumpa pole sambamba na kumnyamazisha. Lakini suala hilo lilikuwa gumu kwa Andrew. Aliendelea kulia kwa uchungu huku akimwita mama yake akimtaka amke hata sekunde kadhaa ili amwombe msamaha kwa kulala nje na nyumbani, huku akidiriki kunywa pombe, jambo ambalo miaka na miaka mama yake aliwahi kumkataza kwa kumwambia kuwa pombe ni adui wa maisha. Hivyo kitendo cha kulewa ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea kutokulala nyumbani. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, tuweze kujua nini kitaendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho.
Kwa heri.